Guys, kuna tetesi mtaani kwamba Simba wanaangalia uwezekano sijui wa kanuni ya ngapi ya ngapi wasusie dabi. Niwaambie ukweli, kama Simba tutasusia hiyo dabi, hatuendi Zanzibar. Guys, mimi Mchome nahama timu. Siwezi kuwa nashabikia timu kama hiyo. Timu oga, watu wa oga oga. Kama hizi tetesi ni za kweli, mimi nahama timu. Yaani kama ni kweli kwamba hizi tetesi kwamba ni kweli watu wana ratiba ya kususia dabi kwa sababu dabi imepelekwa Zanzibar. Guys, itaniumiza sana. Yaani naweza nikafikiria hata kuhama timu. Yaani kama itakuwa ni kweli wameamua kwamba bana dabi haitokuwa Bongo, kama itochezwa Bongo ikipelekwa Zanzibar sisi hatuchezi. Kama ni kweli hizi taarifa, mimi nahama. Wallahi. Nahama timu. Yaani siwezi kuwa nashabikia timu kama hiyo. Guys, sisi tuna X Factor, eh? Tuna X Factor Loemba. X Factor mchezaji pendwa wa mashabiki. Tuna Anicet Oura. Electrical, sio electrical nini wanamuita? Mshambuliaji electrical. Tuna Libasse Gueye, tuna Selman Mwalimu Jonathan Sowah. Tuna henya nini? Wanataka kukimbia twende wapi? Where are you running guys? Tuko mae kwa sababu ndo usajili tuliofanya na always Yanga waga anatuonyesha ni aina gani ya usajili tuliofanya. Twendeni Zanzibar. Twendeni Zanzibar, tusikimbie. Tusianze kutafuta si kanuni ya 7, si kanuni ya 8, si kanuni ya 25, ibara ya 8 ya ngapi inasemaje? Twendeni Zanzibar. If tutapigwa, tupigwe, tujipange msimu ujao. Yaani in short, msimu huu Yanga ana alama 6 kwetu. Kwa hiyo tusikimbie, tusikimbie, ndio usajili wetu. Bila kukosea huwezi kujifunza. Twendeni, kama tutaadhibiwa na Yanga, tutafungwa, tukubaliane na uhalisia kwamba tumefungwa kwa sababu ya quality yetu ndogo, tumefungwa kwa sababu ya usajili wetu mbovu tuliofanya, au tumeshinda kwa sababu ya quality kubwa tulionao na usajili mkubwa tuliofanya. Tusikimbie, tusikimbie, twendeni tukapambane. Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Anicet Oura? Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Libasse Gueye? Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Loemba, mchezaji pendwa wa mashabiki? Tuachane na haya mambo ya kukimbia kimbia. Twendeni tukapambane, mwanaume akimbii vita. Tukapambane itakavyokuwa na iwe. Yaani matokeo tutakayokutana nayo ndo hayo hayo. Ndo hivyo ushauri wangu wanangu. Twendeni tusikimbie, mkikimbia mimi nahama timu. Nahama kabisa, hii ni ahadi yangu naweka.
E bwana, yaliyojiri kwenye football nchini Tanzania ni mazito kweli kweli.
Guys, kuna tetesi mtaani kwamba Simba wanaangalia uwezekano sijui wa kanuni ya ngapi ya ngapi wasusie dabi.
Kila inapokaribia dabi ya Kariakoo huwa yanaibuka mambo mengi mengi sana.
Niwaambie ukweli, kama Simba tutasusia hiyo dabi, hatuendi Zanzibar.
Kwanza ilianzia kwa Ally Kamwe baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya JS Kabylie.
Guys, mimi Mchome nahama timu. Siwezi kuwa nashabikia timu kama hiyo.
Ally Kamwe alitangaza kwamba mchezo wa dabi wataupeleka pale visiwani Zanzibar.
Timu oga, watu wa oga oga. Kama hizi tetesi za kweli, mimi nahama timu. Yaani kama ni kweli kwamba hizi tetesi kwamba ni kweli watu wana ratiba ya kususia dabi kwa sababu dabi imepelekwa Zanzibar.
Alizungumza kwamba si nyie mmeuzoea uwanja wa Mkapa, uwanja wa Mkapa ndipo maeneo yenu ya kujidai, itawaleta hapa Guantanamo Bay visiwani Zanzibar.
Guys, itaniumiza sana. Yaani naweza nikafikiria hata kuhama timu.
Kauli hii ilileta utata kwenye social media ambapo kulikuwa na maswali mbalimbali ya mashabiki wa klabu ya Simba na baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba Ally Kamwe ametangaza hii mechi yeye kama nani, wakati waliotakiwa kutangaza ni bodi ya ligi.
Yaani kama itakuwa ni kweli wameamua kwamba bana dabi haitokuwa Bongo, kama itochezwa Bongo ikipelekwa Zanzibar sisi hatuchezi. Kama ni kweli hizi taarifa, mimi nahama. Wallahi. Nahama timu. Yaani siwezi kuwa nashabikia timu kama hiyo. Guys, sisi tuna X Factor, eh?
Maneno haya yakaibuka, ikafikia wakati mpaka media zikaanza kumuuliza CEO wa bodi ya ligi Boimanda, na Boimanda siku hiyo alithibitisha kwamba mchezo huo utapigwa Benjamin Stadium Mkapa.
Tuna X Factor Loemba. X Factor mchezaji pendwa wa mashabiki. Tuna Anicet Oura. Electrical, sio electrical nini wanamuita? Mshambuliaji electrical. Tuna Libasse Gueye, tuna Selman Mwalimu Jonathan Sowah.
Lakini baadaye tena baada ya siku moja mbele, Boimanda alikuja kutoa taarifa tena kwamba mchezo huo utakwenda kupigwa visiwani Zanzibar.
Tuna henya nini? Wanataka kukimbia twende wapi? Where are you running guys?
Kwa nini?
Tuko mae kwa sababu ndo usajili tuliofanya na always Yanga waga anatuonyesha ni aina gani ya usajili tuliofanya.
Ni kwa sababu uwanja wa Benjamin Stadium Mkapa utakuwa na shughuli maalum ya mashindano ya Qur'ani ambayo kila mwaka hufanyika kuanzia Machi 1 na Machi 2.
Twendeni Zanzibar. Twendeni Zanzibar, tusikimbie. Tusianze kutafuta si kanuni ya 7, si kanuni ya 8, si kanuni ya 25, ibara ya 8 ya ngapi inasemaje?
Kwa hiyo hakutoweza kuwa na mchezo huo uwanja.
Twendeni Zanzibar.
Mkapa, bali itabidi waende Zanzibar kama Yanga walivyopendekeza, kwa sababu Yanga ndio mwenyeji wa mchezo huo.
If tutapigwa tupigwe, tujipange msimu ujao. Yani in short, msimu huu Yanga ana alama 6 kwetu.
Kwa hiyo yeye kama ameona uwanja wa Mkapa utakuwa na shughuli nyingine, basi anapeleka barua bodi ya ligi na bodi ya ligi inamruhusu pale anapotaka akaitumie hiyo dabi ya Kariakoo.
Kwa hiyo tusikimbie, tusikimbie, ndio usajili wetu. Bila kukosea huwezi kujifunza. Twendeni, kama tutaadhibiwa na Yanga, tutafungwa, tukubaliane na uhalisia kwamba tumefungwa kwa sababu ya quality yetu ndogo, tumefungwa kwa sababu ya usajili wetu mbovu tuliofanya, au tumeshinda kwa sababu ya quality kubwa tulionao na usajili mkubwa tuliofanya.
Kwa hiyo Young Africans walipeleka barua na bodi ya ligi ikawaruhusu waende visiwani Zanzibar, ndipo ikapigwe hiyo dabi ya Kariakoo Machi 1. Lakini kuanzia jana kuna taarifa zimekuwa zikisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba uongozi wa klabu ya Simba umepeleka barua bodi ya ligi kwamba kwa nini umepelekwa visiwani Zanzibar, unahitaji ufafanuzi.
Tusikimbie, tusikimbie, twendeni tukapambane. Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Anicet Oura? Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Libasse Gueye?
Kama kutakuwa hakuna ufafanuzi yakinifu, basi
Kwa nini Yanga awe bingwa bila kumkaba Loemba, mchezaji pendwa wa mashabiki?
Simba itagomea mchezo huo kutokana sijui na vifungu gani ambavyo vilizungumzwa. Bila shaka kama mchezo huo utakuwepo itakuwa ni kitu kibaya kwelikweli.
Tuachane na haya mambo ya kukimbia kimbia, twendeni tukapambane. Mwanaume akimbii vita, tukapambane itakavyokuwa na iwe.
Kumbuka dabi ya Kariakoo haijapigwa tangia ya mzunguko wa kwanza iliahirishwa.
Yaani matokeo tutakayokutana nayo ndo hayo hayo.
Hii ni ya mzunguko wa kwanza, bado haijamalizika. Hii ni ya mzunguko wa kwanza, lakini bado utakuwa na mechi nyingine tena, lakini kuna mazingira ya kutokuwepo kwa dabi hii, bila shaka itakuwa ni mbaya mbaya.
Ndo hivyo ushauri wangu wanangu, twendeni tusikimbie. Mkikimbia mimi nahama timu, nahama kabisa. Hii ni ahadi yangu naweka.